Tukijaribu kutafuta vijana wenye ambao wako na talanta mbalimbali. Bila shaka basi nilipatana na mmoja anayejulikana kama vile Chalo Gift. Je, jina Chalo linamaanisha nini kwa Kikamba?
Safari.
Sasa umejibu Kikamba, nataka ujibu Kiswahili kwa sababu wale wenye wanakutazama ni watu wenye ambao si Wakamba peke yake.
Ah, safari basi.
Oh, inamaanisha safari. Kwa hivyo wewe ni mtu wa safari, safari, safari.
Ah, nilizaliwa mamangu akienda safari.
Oh, ulizaliwa wakati mama alikuwa anaenda safari. Oh, inamaanisha kwamba wakati mtu anaenda safari ukazaliwa, sasa ukaitwa Safari.
Eh,
Bila shaka basi hivi makaribuni ulisikia Rais Ruto akisema kwamba wale watu wenye ambao wanaishi karibu na wanyama pori, basi mnyama pori atakapokuumiza ataweza kukupea milioni 4. Je, kama wewe mkaaji wa hapa, kuna wanyama pori wenye ambao wako karibu?
Hapana.
Hawako. Je, mtu ni kweli wakati ambapo ulisikia maneno kama hayo, je, kama wewe Chalo ambaye ni Safari, maneno hayo yalikuingia kivipi? Kwa sababu Ruto alisema kwamba kuna watu watalipwa milioni 4, milioni 5.
Ah, mi naona hiyo ni uongo. It can't happen.
Mbona unasema ni maneno ya uongo?
Ah, milioni 4 saa hii huwezi pewa.
Si ni serikali inapeana, si mtu anakupatia, ni serikali inakupea.
Saa labda hiyo nini hiyo that incident ikiwa kama wakiwa wamekuharibia sana ndio wanaweza kupea. Like wakiwa wamedestroy everything in your farms, everything in your family. Ni sawa wanaweza kupea u recover.
Ruto alisema vizuri kwamba itakapokuumiza, kusema ikule mahindi zako pale kwa shamba, iharibu vitu zako. Kama wewe kwa mfano hivi sasa kuna baadhi ya watu wamesema kwamba wataenda kucheza na ndovu kisha baadaye waende kulipwa. Wewe unaweza taka kucheza na ndovu ili ukalipwe milioni 4 5?
Hapana.
Mbona hutaki pesa? Kwa sababu Ruto amesema atapeana pesa mingi zaidi.
Sasa hiyo kucheza na ndovu ni kitu ingine juu hapo unajitafutia kifo. Yeah, huwezi cheza na ndovu.
Kwa hivyo unaambia Ruto afanye aje sasa hivi sasa unamwambia aje kutoka hapa Makueni?
I just cancel that thing.
Tuachane na hayo kwa sasa. Hapa Makueni ni chakula gani ambayo watu wanapanda na kulisha watu, ingine inaenda katika taifa la Kenya katika upande wa Nairobi? Ni chakula gani?
Mostly huku ni matunda.
Matunda kama gani haya?
Machungwa, figs, maembe, stuff kama hizo. But
Kuna avocado pia?
yeah, like ni mingi.
Ni kila wakati ama kuna msimu fulani wa maembe, machungwa?
Ni season. Yeah, but kuna zile za off season. Eh, kaa sahi machungwa sahi ni off season sahi. Yeah.
Okay, kama wewe sasa hivi sasa kuna baadhi ya watu wenye ambao watakuona upande wa TikTok, upande wa YouTube. Je, wewe uko na talanta gani?
Mimi drawing.
Wewe ni mchoraji. Unaweza nichora vile nilivyo?
Yeah, naweza.
Kufikia sasa ni picha ya watu wangapi umechora katika taifa la Kenya?
Si Kenya hakuna, like ni hip hop stars. Like DJ Khaled na Drake.
Hivi sasa ungekuwa umechora hata kama ni ya Rais Ruto, saizi ungekuja nayo tumuonyeshe hapa, basi anaweza akakutafuta kesho, lakini umesema kwamba hauna yote ya mtu wa Kenya ama mtu mwenye namba yako katika taifa la Kenya. Na je, nyinyi vijana nimeona mnapenda sana watu kutoka Tanzania, Uganda. Na mbona mpende watu wa Kenya?
Wakenya ni wakora bana.
Wa Kenya ni wakora. Kuanzia nani?
As in unaona ile vibe yani. Ile vibe.
Kila mtu Kenya ni mkora.
Si ati hivyo, sijamaanisha hivyo. Like vibe yani.
Okay.
Yeah, corrupt everything like that.
Kwa hivyo Kenya kuna ufisadi kila mahali.
Yeah, hadi hapo tuko na ufisadi.
Hata huku kwenu nyumbani.
Yeah.
Mbona umesema hivyo kwa ati hata hapa nyumbani kuna ufisadi? Je, kuna chochote umewahi taka kufanya ukaitishwa kitu kidogo?
Yeah, like I play IDs hivyo hizo stuff. Lazima tu utoe pesa.
Hujashika ID hadi saizi?
Yeah, nilipata like but si unajua tu lazima utoe do. Yeah.
Kwa hivyo hebu ambia Wakenya kitu moja kuhusu ufisadi, waache kujipenda, wapende wenzao.
Like sawa wakiacha ufisadi, our country will be straight. Kutakuwa na developments, stuff kama hizo, those good, positive good things. Yeah.
Na unaamini kwamba katika taifa la Kenya ufisadi unaweza isha?
Yeah.
Like sawa wakiweka strict rules to that zitaisha tu. But ni ngumu sana. Iko kwa kila mahali, kila place iko. Yeah.
Haya, bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa Makueni County, nikiwa na Safari Chalo kutoka hapa eneo la Kitutu. Jina langu ni Enoch Atei ndani ya Afanick TV.